Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa baada. Alhamdulillah, tulipotoa video ya kwanza Sheikh Abdullah kuhusu msichana wetu Sabrina Shebe aliweza kujitokeza kupitia message na akasema kwamba yuko salama, lakini tukawa hatujui yuko wapi. Na tulipotoa video ya pili, alhamdulillah, haijafika masaa 24, alhamdulillah amejitokeza tena kupitia Instagram na akasema insha Allah mutamuona baada ya siku tatu au labda ni siku nne. Labda uwaelezee watazamaji wetu wapendwa, hususan wale ambao wanaotaka kujua kuhusu kadhia kama hii imefikia wapi, uelezee kwa urefu ili wapate kufahamu.
Shukran Sheikh Abu Shuraim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na pili nawashukuru wale wote ambao wameweza kushirikiana na sisi katika kumtafuta dada yetu, ndugu yetu Swabrina Shebe. Kwanza nichukue fursa hii kwa mlengwa ambaye ni Swabrina Shebe. Nachukua fursa hii kwanza kukuomba msamaha ikiwa kwa mfano mathalan katika video yangu ya jana ama juzi nilitoa maneno labda makali, naomba kwako wewe kwanza samahani. Na pili naomba samahani kwa wote wale ambao kwamba walikuwa wameiona ile video kwa lugha ambazo nilikuwa nimezitumia, ni kwa sababu nilitumia hisia nyingi, samahani. Almuhimu, Swabrina alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitia dua zenu na Mwenyezi Mungu kujalia jambo kama hili, ameweza kupiga simu na kutumia mtandao wa Instagram. Amesema kwamba na ameomba kwamba tumpatie muda wa siku mbili tatu, anajipanga kuja. Almuhim, ninapenda sana nimzungumzie yeye mlengwa, kwa kuwa mimi sasa hivi na wenzangu wote wale ambao tulikuwa tunatumia media ambayo tulikuwa tunasema tutaweza kutoa media za CNN, Citizen na kadhalika. Kuanzia sasa sisi tutastop, na licha ya kustop kwa sasa, inshallah hata wewe ukijitokeza, mimi natukua hadi mbele yako na mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sitakuingiza kwa media. Kwa hivyo tunalokuomba kwa heshima na taadhima, tunakusubiri nyumbani na tunakuombea Mwenyezi Mungu akufanyie sahali katika safari yako kokote pale ulipo. Nafikiri sina mengi ya kuzungumza isipokuwa ni kusema alhamdulillah. Naam, Sheikh Abu Shuraim.
Mimi kila siku wimbo wangu ni kuwaambia ndugu zangu watazamaji wapendwa ya kwamba ma nuridu illa al-islah, yote haya tunayafanya tunakusudia islah, yani kutengeneza, si kwa malengo mengine ya kushambulia au ya isipokuwa sisi malengo yetu ni al-islah. Tumetoa video kuhusu Sabrina, lengo letu ni kuwa Sabrina arudi nyumbani au familia wajue kuwa Sabrina yuko wapi. Hayo ndo malengo yetu. Kukiwa kumepita lolote katika video zangu zote kuanzia video ya kwanza mpaka hii ya leo, ikawa kuna jambo limemkosa mtu, basi ajue ni bahati mbaya, lakini malengo ya channel yetu ya Abu Shuraim ni al-islah, ni kutengeneza mahali pasipokuwa na kisima upatikane kisima, pasipokuwa na madrasa ipatikane madrasa, pasipokuwa na msikiti papatikane msikiti, pasipokuwa na chakula kwa mayatima, mayatima wapate chakula, pasipokuwa na majumba ya mayatima papatikane majumba, pasipokuwa na kila mahali penye upungufu, Abu Shuraim akiingia pakamilishwe mahali kama pale na watu wa mahali kama pale wafurahi. Hayo ndo malengo yangu, lakini kama mwanadamu huenda pengine tukarusha video kidogo ikamkoza mtu, basi uelewe ya kwamba huwa ni bahati mbaya, na pengine ukiangalia katika hiyo bahati mbaya malengo ni kutengeza, isipokuwa tu wewe labda waona kuwa twakukwaza. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Labda ni pia niweze kufafanua katika sura alivyopiga simu, amezungumza na mamake, amezungumza na ndugu zake. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Zaidi na zaidi bado tumwombea awe na safari njema pahali popote alipo, na inshallah Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote. Shukran, jazakallahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.